Usisahau kusubscribe channel yetu, kulike na kushare, kucomment. Site TV.
Kwa hivyo leo tunapokuja hapa na tunafurahia kwamba pamoja na wale mawakala sita ambao wanatoa huduma sasa hivi, lakini tunakwenda kuwaongezea nguvu kwa kuleta tawi ambalo linatembea ambalo linatoa huduma kama tawi lingine lolote la benki ya CRDB. Kwa hivyo nafahamu kabisa kwamba watu wengine wanaweza kujiuliza kwamba kupitia gari lile, je, tunaweza kupata huduma za kibenki zote kama ambavyo tukiwa katika tawi lingine? Jibu ni ndio. Ukiwa katika tawi lile ambao tunaita mobile branch au tawi linalotembea, unaweza kupata huduma kama ukiwa katika tawi lolote la benki ya CRDB. Kwa hiyo huduma za kuweka fedha, huduma za kufungua account, huduma za kununua fedha za kigeni. Nafahamu kuna wafanyabiashara hapa ambao wanaagiza bidhaa nje ya nchi. Kwa hiyo mnaweza kupata huduma ya kupata fedha za kigeni kupitia katika tawi letu pale.
Kuja katika hili tawi la benki linalotembea ni faraja kubwa sana kwa wananchi wa halmashauri ya Mpimbwe, kwa sababu katika changamoto ambayo tunayo, mji wa Majimoto ni mji mkubwa, watu wanafanya biashara, wanakuja wafanya biashara wakubwa kutoka mataifa mbalimbali, lakini hata ndani ya nchi yetu changamoto kubwa ambayo tulikuwa tunaipata, unakuta mwananchi analala na milioni 20 ndani, lakini au anatembea nazo mfukoni kwa sababu hana namna, atazihifadhi wapi, atazichukua saa ngapi ili aweze kwenda kununua mazao yake, ilikuwa ni vigumu, au wafanyabiashara wa ng'ombe. Lakini kuja kwa tawi hili la benki, sisi leo tunawahamasisha wananchi wote wote kabisa katika halmashauri ya Mpimbwe waweze kutumia tawi hili la benki kuhifadhi fedha zao, na kwa sababu pia ni rahisi kuja kuzitoa kwa wakati, kitu ambacho pia ningependa kuwashauri CRDB, mji wa Majimoto ni mkubwa, naomba mlete hapa ATM mashine ili kusudi watu waweze kutoa fedha muda wanaotaka na ili waweze kuendelea na shughuli zao.
Nimezindua hili tawi la linalotembea, maana ya mobile branch, katika eneo hili la Majimoto. Maana yake kuanzia leo wananchi wa mkoa wa Katavi hasa katika wilaya hii ya Mpimbwe, maana yake watakuwa na huduma hii ya kibenki. Hapo awali haikuwepo, walikuwa wanalazimika kutembea zaidi ya kilomita 130 kupata huduma hiyo Mpanda, lakini sasa hivi watakuwa wanapata huduma zao hapa, na haya ni mafanikio makubwa, na hii inaonyesha jinsi gani serikali ya awamu ya tano ilivyo na mahusiano mazuri na benki yetu ya CRDB. Haya ni mafanikio makubwa, na wapongeza sana CRDB, mwapigie sana makofi. Asante, Mungu awabariki sana. Moja, mbili, tatu.
Makofi na vigelegele jamani. Asante sana.
CRDB oye! Mimi niseme tu kwamba CRDB mmefanya kazi kubwa. Tunaendelea kutufikishia salamu kwa mkurugenzi mkuu na mumfikishie kwamba tuko pamoja, liwake jua inyeshe mvua, tuko pamoja. Na kama kauli mbiu yenu mnavyosema, mlipo tuko. Lakini pikipiki hizi ni waombe wataalamu wakafanye kazi ya kuinua ushirika, sio kwenda kubeba mikaa. Maana kuna wengine kazi yao wanabeba mikaa. Na hapa hapa mimi hizi pikipiki mkuu wa wilaya tutamkabidhi moja kwa moja mrajisi msaidizi wa mkoa, maana ndio anayeelea maafisa ushirika wote wa mkoa huu. Naomba usogee hapa. Swala lingine ni kwamba pikipiki hizi zikafanye kazi iliyokusudiwa, zikainue kilimo mkoa wa Katavi, ikafanye kazi kwa ajili ya kutoa elimu kwa wananchi wetu kule vijijini. Tuinue ushirika, ushirika kwa pamoja tujenge uchumi wetu. Wenzetu CRDB wameonyesha kwa vitendo kujenga uchumi wetu, na kujenga huu uchumi ndio maana wanatuwezesha vitendea kazi. Kwa hiyo maana yake vikafanye kazi iliyokusudiwa. Maana wako watu wengine wakipewa pikipiki wanageuza bodaboda. Sasa bodaboda tutaamrisha afande wangu njoo hapa traffic, njoo, utakuwa unawakamata kila siku, kamata kila siku. Njoo mama, yuko hapa. Afande, njoo. Safi kabisa. Njoo mbele kidogo. Wageukie kwa watumishi. Akizingua mtu kamata, rusha ndani. Hizi pikipiki zifanye kazi iliyokusudiwa. Kama nimebeba mkaa tu, kamata, weka ndani.
Sawa mheshimiwa.
Asante afande wangu.
Tukutane site, tukutane kazini.